Dairy farming is a type of agriculture that is focused on rearing of cows, goats, sheep, and camels for producing milk. Species commonly used are cows. Dairy farming in Kenya has been in practice for years, yet up to date, it is still a farming activity presumed to be for the elderly. Changes in dairy farming technologies and uptake of agriculture in Kenya has led to a drastic change whereby young farmers have taken up the role of practicing dairy farming for commercial purposes. Dairy farming has recently improved as more farmers have realized the importance of looking for better ways of improving their skills and yields. These efforts have in turn propelled the dairy industry to new heights. In this series, we are going to focus on feeding dairy cows and characteristics of a good cow. At the heart of this industry is one Simon Muhoro. His farm, called Dafan Dairy Farm, is 6 acres in size. It is located in Kahuru Village, Kinangop constituency, Nyandarua County.
Jina ni Simon Muhoro. Mimi ndiye mwenye farm hii. Farm inaitwa Jasimo Dairy Farm. Na tunafanya na bibi yangu na watoto na pia wafanyikazi. Hii farm huwa nalima ng'ombe peke yake. Hakuna mambo mengine, ni ng'ombe.
Dafan Dairy Farm has been in operation for the past 10 years. He was moved to start the dairy farm due to continued disappointment from crop failure coupled with youth unemployment.
Kile kilinifanya nianze kufunga ng'ombe ama kulisha ng'ombe ni mazao ya chakula ambayo tunauza, yanakuwa bei inaenda chini, mara hewa inakuwa mbaya, basi nikaonelea ng'ombe ni ukulima mzuri.
Challenges are part of his success journey. Simon has had a taste of this. His main challenge through the poor quality of genetics of the cow that he started with. He has, however, overcome this challenge through proper breeding in the past 10 years that he has run this farm. He is now happy and has pedigree cows.
Nilianza na ng'ombe ambayo haikuwa ya kiwango kizuri. Kwa hivyo nilianza na breeding, kutafuta ile breed mzuri. So for the last 12 years I've been breeding. Mpaka sasa nimefika hii level ambayo tunaweza ita nao nimefika mwisho, the pedigree level.
They say change is not automatic but progressive. Simon has experienced growth of his farm. He has increased the number of milking cows to 8. He has also sold several old cows and those that are not performing well.
Jasimo Farm has grown well tangu nilipoanza. Ilianza kama ng'ombe niko kidogo sana, sasa imeanza kuwa kubwa. Nilikuwa nimeongeza ng'ombe zimekuwa mingi, then I have been culling them, zinakuwa kidogo, nazipunguza kwa sababu zingine ni mzee. Sasa these ones are young ones. Yeah. Kwa hivyo nimekuwa na challenges kidogo, magonjwa, sometimes hewa inakuwa challenge. Sasa hii wenye wako sasa ni 4, na nilikuwa na wengine nikawauza kwa sababu ya age. I have been culling them kwa sababu nataka ng'ombe wakuwe wazuri, na tena hewa inakuwa challenge pia. The dry weather that we had last year ilifanya nipunguze ng'ombe.
His milk is cows at 6 a.m. and then feeds his cow on dairy milk, lucerne and silage. The lucerne and dairy milk proportion that he feeds his cows are depending on the stage of lactation as well as production. He feeds his cow ad libitum, that means food is available in the troughs throughout the day. Water is also provided ad libitum. He disposes the leftover feed the following morning before putting fresh feeds. He milks 3 times a day, that is early in the morning, over lunch hour, and finally in the evening.
Ninapoamka Tunaanza na kukamua. Kukamua, tunakamua saa 12. Kisha baada ya kukamua tunazipatia dairy meal kiasi cha 2 to 3 kgs per animal depending on the level ya hiyo ng'ombe iko. Kuna yenye imezaa na yenye tuko karibu kukausha, sasa hiyo tunaipatia kidogo. Na yenye imezaa tunai steam up, tunaipatia kilo 4. Alafu baada ya dairy meal tunaipatia lucerne. Lucerne ambayo imesiagwa tunaipatia, kisha baadaye tunapatia mahindi. Sana wakati silage iko tunaipatia silage, inakuwa ikikula throughout the day. Mimi huwa naweka chakula kwa hii the troughs the whole day. Sasa naweka mara moja na shida ikikula the whole day. Asubuhi ndio natoa ile ambayo imebakia na itupa. Huwa nakamua mara tatu kwa siku, asubuhi saa 12 na saa 7 ya jioni, alafu saa 12 ama saa 1 ya jioni.
Calf rearing has been a challenge to many farmers. This has led farmers to losing their calves, especially before they wean. In order to raise healthy calves, Simon makes sure he has spared his 4 calves 4 liters of colostrum milk within 10 hours after birth. He feeds his calves on 6 liters daily, that is 3 liters twice a day. He does this for 3 months. When the calf is a few weeks old, Simon introduces calves to lucerne and dairy feeds to make sure that the calf received a healthy, balanced diet. Simon weans his cows at 3 months of age. After weaning, he continues feeding until they are 18 months old, when they are served. He weighs their calves every week and has them served when they attain between 300 to 360 kilograms.
Vile mimi hufanya wakati ng'ombe imezaa, naipatia ile maziwa ya kwanza colostrum. Na make sure imekunywa 4 kg before 10 hours ziishe. Nakunywa the colostrum. Alafu sasa naanza kuilisha na hiyo maziwa, naipatia asubuhi 3 kg na jioni 3 kg mpaka miezi 3 ishe. Then I do the weaning. After 3 months nafanya weaning. Naipatia, lakini huwa naipatia lucerne hiyo ndama kwa sababu ya protein, na napatia dry feeds mpaka mwezi ya 12. Huwa napatia ndume when ndama imekuwa 1.5 years. Nina kile kifaa cha kupima ng'ombe, ikifikisha 350 kg na najua huwa na record. Sasa hizi zile ndama ambazo niko nazo ninapima kila wiki, every week huwa napima. Ikifika 350 ama to 400 kg, sasa hiyo ng'ombe imefika, imekomaa sasa kuwa sawa. Na pia unahesabu wakati hiyo ng'ombe ilizaliwa, kwa sababu nimeweka record ya kila ndama. Hata hizi zote kila ng'ombe iko na record yake. Ninajua mama yake, baba yake, na nimejua uzao wa hii ng'ombe, kila kitu najua. Kwa hivyo nikiangalia record naona hii sasa imefika. Na sana sana hata inahitaji, ina come on heat, it comes on heat even before 1.5 months ishe. Na huwa naiserve kwa sababu imefikisha the right weight 300 to 350 hapo. Na you steam up 2 months to calving, I do the steaming up. Then wakati imefikia mwisho one month to calving, sasa naipatia dairy meal, naipatia lucerne kwa wingi kuiprepare for calving. Then naiweka kwa hii paddock nime set aside. Though I'm on the process ya kutengeneza maternity for the calving animals. So kati na calve sasa naianza tena.
Diseases can be very devastating to a farmer, especially a dairy farmer, due to the loss of production during the comber season and recovery period, veterinary cost and loss of cows.
Simon has experienced a few of these incidences in his farm. He has been challenged by mastitis and bloat. He has lost 3 cows to mastitis and 1 cow to bloat. Mastitis is prevalent in slowly laid in pens where there is a proliferation of infective microbes. Mastitis refers to the inflammation of the udder due to the infection that is mostly caused by bacteria to gain entry into the udder through the teat canal. Since milk is highly nutritious, it forms a good habitat for bacterial proliferation in the udder. The bacteria are usually from a dirty cowshed, dirty milker's hand, or from systemic infection. Signs of mastitis include a swollen udder, hot udder, painful teeth, flakes, pus or bloody milk, reduced appetite, among others. To prevent mastitis, the observance of cleanliness in the cowshed is key. It is also prudent to treat cows promptly when they fall sick. Thoroughly clean your hands after milking, disinfect the milking machine, having a separate cloth for each cow, routine mastitis screening using a cow sight test, that is the California Mastitis Test, also known as CMT, and milking sick cows lastly.
Ng'ombe kwa na mastitis mpaka sasa sina shida hiyo. Sababu what I did ni kutengeneza huku kunakuwa kusafi, maintain cleanliness. Pahali zinalala naona ni dry. Au hakuna pahali ng'ombe itapata germs. So mpaka sasa mastitis is no more an issue. Kwa sababu nimepoteza ng'ombe 3 kwa mastitis, chronic mastitis, na ni kwa sababu ya uchafu. So I have maintained cleanliness. Unafagiliwa kila asubuhi, kuoshwa mpaka kunakuwa kusafi.
I have been your host, Hilary Nyamache. For this and other episodes, kindly subscribe to my YouTube channel. See you soon. Thank you.
How about that? Whoa, whoa. Yeah. You know, I'm just trying to do what I'm meant to do, teach you, please you. You know, never mistreat you and treat you, you know how I